Nao viongozi wa upinzani wameendelea kuikashifu serikali kuhusiana na kile wanachokitaja kama kufeli katika uwajibikaji. Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili maeneo tofauti tofauti ya Mlima Kenya, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i wameisuta serikali vikali wakihusisha na mtafaruku katika sekta ya elimu, kama anavyosimulia mwanahabari wetu Ian Keitani. Kwa mara nyingine ni safari hii katika kanisa la AIPC Koimuria kwenye kaunti ya Kiambu. Maafisa usalama alitupa vitoza machozi kanisani humo, hofu ya vurugu ikitanda kutokana na uwepo wa wahuni nje ya kanisa hilo.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake walitua kaunti ya Kiambu mapema hii leo kushiriki ibada ya Jumapili, ila uwepo wa wahuni karibu na kanisa hilo uliibua wasiwasi miongoni mwa waumini. Licha ya wahuni hao kufeli kuingia kanisani humo, waumini walikuwa na wakati mgumu baada ya maafisa wa usalama kurusha vitoa machozi, jambo lililomghadhabisha Gachagua, Rais Ruto na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja wakilaumiwa pakubwa.
More you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Ninyi polisi, kuliko kuja kulinda Wakristo, mnalinda wakora. Si mungeondoka hiyo wakora waonano na hao na wananchi. Why are you defending criminals? And then IG Kanja, you said police to defend criminals.
Tofauti na hapo awali, akimfokea vikali rais wakati huo Uhuru Kenyatta wakati wa kampeni, Gachagua ameonekana mwenye msimamo tofauti, akiwasuta vikali wanaomkashifu Uhuru Kenyatta kuhusiana na masaibu ya chama cha ODM.
Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa Mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka. Mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima.
Chama hicho cha chungwa kikikumbwa na changamoto inayotishia kukisambaratisha, Gachagua anadai kuwa matatizo ya ODM yameletwa na Rais William Ruto.
Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndio anyimwe aende aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende ademand kuwa party leader ndio anyimwe aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo.
Gachagua amezitetea semi zake kuhusiana na ujenzi wa shule nchini, viongozi wenza wa upinzani wakisuta wizara ya elimu kwa kufeli kuwajibika.
Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? If you trust me, mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing hao wametuletea katika sekta ya elimu.
Haya yalijiri huku kinara wa PLP Martha Karua akitaka serikali kuwapa kipaumbele na kuwasaidia wanafunzi mayatima na wanaotoka familia zisizojiweza, kwani ni jukumu la kikatiba.
It is the responsibility of the government to take care of all children whose parents are not taking care of them, who are in the streets. It is also their duty to support families that do not have enough, that are living below the poverty line.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Nazo sherehe za matokeo bora.